Eba na ndio, karibu sana katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri kweli kweli, Roho za Mabinti Sita. Kama nakumbuka vizuri bwana, katika sehemu ya 10 na ya mwisho msimu wa kwanza tulipoishia ni pale ambapo bibi mmoja alikuwa ameingizwa chaka, ni baada ya kupokea ujumbe uliomwambia kwamba hivi kila kitu nimeshashughulikia, unaweza kuamka sasa hivi ukafika uwanja wa ndege ukaondoka na ndege ya saa 11 asubuhi inayoelekea Istanbul. Kule utapata usafiri wa haraka wa kwenda nchi za ufalme wa Kiarabu kwa urahisi sana. Una saa moja tu la kujiandaa na kufika hapa. Ukichelewa sitakuwa na msaada mwingine zaidi ya hapo. Kumbe alikuwa amempigiwa simu bwana, na simu ilikatwa. Alikuwa ni kama amepata nguvu mpya kabisa. Alinyanyuka kitandani, cha kwanza kabisa ilikuwa ni vitambulisho vyake vya kazi, na cha pili zilikuwa ni suti zake mbili ambazo alizipakia kwenye begi lake. Alibeba simu yake na laptop yake ambayo alikuwa anaitumia sana kazini. Alitoka haraka haraka, aliwaambia walinzi wake wamwaishe uwanja wa ndege na zikabaki dakika 40 tu ili kuweza kutimu saa 11. Waliingia kwenye gari, jamaa aliwasha gari na kuondoka nyumbani hapo wakiwa hawajafunga hata kufunga. Yani kama kungekuwa na mwizi angelikuja nyuma huku, basi alikuwa anaondoka na vitu vya kutosha. Zulfa, matumaini ya kukimbia kifo yalikuwa yameanza kuja. Walifika uwanja wa ndege, wa kwanza kabisa kushuka alikuwa ni yeye mwenyewe, hakutaka kufunguliwa hata mlango leo hii. Walinzi walitaka kumfuata, akamwambia kwamba aondoke haraka sana, tutawasiliana nao wakati mwingine. Walinzi hawakuelewa Zulfa alikuwa ni kama amechanganyikiwa hivi. Aliingia ndani haraka haraka na mtu aliyekuwa amempigia simu alishamuelekeza atakapokuwa amemkuta. Alinyosha huko haraka haraka kweli. Alipofika tu eneo hilo bwana alimkuta mtu, lakini huyo mtu mwenyewe bwana alishindwa hata kumsogelea. Macho yake hayakuamini kama mtu huyo ndiye aliyekuwa amempigia simu. Miguu ilianza kumtetemeka, alitaka kurudi nyuma. Wakati ukifika bwana unakuwa umefika tu, wala hakunaga namna ya kuweza kukimbia. Mbele yake alikuwa amesimama mtaalamu Noeli huku akitabasamu. Zulfa alikuwa amekifuata kifo mwenyewe. Hapo ndipo tuliweka tamati katika msimu wa kwanza. Sasa tunafungulia hapo hapo, tunaendelea na simulizi yetu nzuri kweli kweli, Roho za Mabinti Sita. Kumbuka huyu ni nambari 2. Mama Sota tulishamzika kitambo akiwa amekufa kifo kibaya sana. Yaani kafa asubuhi, jioni tu ananuka mpaka uwezi kumsogelea. Umeona bwana, huyu hapa tunamuua kifo gani? Tulia tuka kwa kutulia, mchongo mzima mimi nitakupatia. Twende kazi na sehemu hii hapa ya kwanza kabisa ya msimu wa pili. Basi mtunzi wa simulizi ni bwana George Dakitani, mimi director wenu kutokea pande hizi hapa za Simulizi Mix, na tunaendelea na msimu wa pili ambao utapatikana kupitia SMix app pekee au kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Msimu wa kwanza ni ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Umeona bwana. Tuendelee basi katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Nifuate. Noeli alimwambia Zulfa ambaye alikuwa anatetemeka baada ya kumuona mtu huyo. Noeli alianza kupiga hatua zake kwenda ndani zaidi ya uwanja huo. Zulfa alimfuata nyuma. Alijikaza mno kumfuata mtu huyo. Walienda mpaka sehemu ya kupumzika watu maalum. Zulfa alishangaa kuona Noeli ana ruhusa ya kuingia ndani ya chumba hicho. Aliweka begi lake ukutani na kusogea kwenye kiti ambacho kilikuwa kinamsubiria. Noeli alitabasamu kumwona Zulfa. Miaka zaidi ya 30 lakini bado alikuwa na mvuto uliopitiliza. Wanawake wazuri ni moja kati ya viumbe hatari sana duniani. Hivyo hata nilipokaa nadhani kwamba nimekaa mbele ya moja kati ya kiumbe hatari sana duniani. Noeli aliongea maneno hayo na kuachia tabasamu. Zulfa aliigiza tabasamu pia, lakini hakuwa kwenye hali ambayo ingemfanya kuweza kufanya jambo hilo. Safari yako kwenda nje ya nchi inafia hapa hapa. Nataka tufanye kazi mimi na wewe. Noeli aliongea kumtazama usoni Zulfa ambaye alikuwa na hofu kubwa mno. Usiogope, kwenye maisha yangu mimi nikimkosa mtu kwenye target yangu basi waga naamini kabisa kwamba nastahili kuendelea kuishi. Sio rahisi kabisa mimi kupanga mipango halafu wewe ukaiepuka. Kuna kitu hujamalizia, hivyo natakiwa kabisa kuacha uendelee kuishi ili uweze kukitimiza. Noeli aliongea hivyo huku akiwa anafungua begi lake la mkononi, kisha alitoa kinywaji na kumkabidhi Zulfa, lakini mwanamke huyo alikataa kinywaji hicho. Unataka tufanye kazi gani mimi na wewe? Zulfa aliuliza huku akiwa anatazama upande liliko dirisha. Noeli alionyesha ishara ya mtu huyo asogee, kuna kitu hivyo alitaka kumnongoneza. Sidhani kama itakuwa ni rahisi. Kwanza nitakamatwa mimi kwa sababu mimi ni mhusika mkuu, hivyo lazima kabisa nitakamatwa tu. Yes, lazima ukamatwe ili mambo yaende sawa. Ukishakamatwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, mimi nitakuja kukuchukua pale na hapo ndipo kazi itakapokuwa imeanzia. Sidhani kama utaweza kunitoa kwenye mikono yao wewe.
Wana ulinzi mkali sana wale. Kwenye seli yao hapaingilii kabisa hata kidogo. Utakuwa tu umenikamatisha tu na utasababisha kwamba niishie mahabusu. Sawa, utachagua wewe kama utafanya kazi na mimi au nikupe namba nyingine kabisa kwenye orodha yangu. Noeli alitoa kadi na kumwekea Zulfa mezani. Aliondoka na kumwacha Zulfa akiwa haamini kama mtu huyo alichokiongea alikuwa anamaanisha kweli. Alichukua kadi hiyo, alisogea dirishani na kutazama namna ndege zilivyokuwa zinaruka na kuondoka kwenye uwanja wa ndege. Aliwaza wakati huo, alizani kwamba atakuwa yupo kwenye ndege kuelekea nchini Uturuki kukimbia kifo dhidi ya Noeli. Wenzake walishamsaliti na sasa hakuna ambaye alikuwa anapokea simu wala kumjulia hali jambo lake limefikia wapi. Vibali vyake vyote vya kusafiri vilikuwa vimezuiliwa na hakuwa na uwezo wa kuweza kuondoka nchini. Alirudi nyumbani na kuwakuta walinzi wakiwa wanalinda nyumba. Walishangaa sana. Walipotaka kuongea naye hakutaka kabisa kuongea chochote. Usiku wa usiku hiyo ilinyesha mvua kubwa sana na radi kali sana zilikuwa zinapiga. Zulfa alikuwa ndani ya gauni lake la kulalia akiwa amesimama dirishani akitazama mvua ikidondoka chini na radi kali kweli kweli. Hakuzisikia kelele za radi, akili yake yote ilikuwa ikiwaza namna ambavyo Dr. Valeriana Jackson alivyomuingiza kwenye kundi hilo ambalo kwa sasa lilimtelekeza. Ilikuwa ni kipindi cha kumdhulumu mzee Tomboka, mtu ambaye alikuwa anamiliki kasino lile. Dr. Valeriana Jackson na wenzake walimlipa mzee huyo pesa nusu, ila sasa walikuwa wanatafuta namna ya kuweza kumpora mzee huyo kasino hilo. Mzee Tomboka alikimbilia mahakamani ambako kesi hiyo ilikabidhiwa mikononi mwa Jaji Zulfa Hamduni. Serikali kupitia muhimili wake wa mahakama walimwamini jaji huyo atatenda haki. Pesa ina nguvu sana. Ofa iliyotoka kwa Dr. Valeriana Jackson, Jaji Zulfa Hamduni, ilikuwa ni ngumu sana kuikataa, na tangu alipoikubali ofa hiyo ya kupewa kiasi cha hisa kwenye kampuni hiyo, alijikuta ameingia kwenye upindishaji wa sheria uliopitiliza. Alijikuta anatoa maamuzi yenye upendeleo mpaka wakati mwingine alikuwa akiitwa kwenye kamati ya nidhamu na kwenda kujibu maswali magumu ambayo mara nyingi alisamehewa baada ya kukutwa na makosa. Mvua iliendelea kunyesha. Alisogea ilipokuwa draw yake na kuvuta na kutoa simu yake. Aliingiza mkono na kutoa simu mpya kabisa. Alitoa na chaji, akaweka chaji simu hiyo. Alikaa kuisubiri kwa saa nzima kisha alichomoa. Alinyoa godoro la kitanda chake chini, hapo palikuwa pana draw. Alifungua akatoa boksi dogo sana la pete. Alitoa pete akaitoa kichwa kilichokuwa na kipande cha almasi, kisha alipata kipande kidogo kabisa sana ambacho kilikuwa kina laini ya simu hivi. Alipachika kwenye simu yake kisha akatulia kwa dakika kadhaa hivi. Baada ya hapo aliingiza kodi 23AD56GH ambayo alipewa na Noeli kwenye kadi yake. Hapo hapo simu hiyo ilipiga na kuanza kuita. Aliweka sikioni kusikiliza sauti ya upande wa pili. Sauti nzito mno ilisikika upande wa pili wa simu hiyo. Alishtuka sana kwani mtu aliyekuwa amempigia hakutarajia kama anaweza kuwa na sauti kama hiyo. Samahani, naongea na nani? Aliuliza kwa upole sana huku moyoni akiombea kwamba asiwe Noeli. Mimi nilikupatia namba alfajiri ya siku iliyopita. Jibu hilo lilimkata moto. Alianza upya kabisa kutetemeka na kujua hali hiyo inatoka wapi. Alikuwa anamuogopa Noeli hata kuongea naye kwenye simu. Sawa, nimekubali kufanya kazi na wewe, ila na mimi nitaweka masharti yangu tu ambayo kama hautakubaliana na mimi basi nitakuwa tayari kabisa kufa kuliko kufanya kazi na wewe. Aliongea Zulfa kwa sauti yake ya chini kabisa kwenye lafudhi yake ya Kizanzibari. Na kusikiliza. Sharti langu namba 1, ukishamalizana na hao watu nataka unioe niwe mke wako. Kwa nini kwa wakati wewe upo kwenye hiyo orodha? Naomba usiende kinyume na maneno yako. Ulishasema kwa kuwa jaribio lako limeferi basi utaniachia niishi kwa kuwa na jambo ambalo sijalitimiza. Lakini haina maana kwamba nimekuondoa kwenye orodha. Basi unatakiwa kuniondoa kwenye hiyo orodha na pia unatakiwa kukubaliana na ombi langu tu. Ukishamalizana na hao watu nataka unioe niwe mke wako. Hiyo haitawezekana. Basi sawa, kesho panga wewe sehemu ya kukutana. Nipo tayari uniue tu nisiendelee kuishi kwa mashaka namna hii. Upo tayari kufa? Ndio, nipo tayari. Sawa, fungua dirisha lako. Unasema? Fungua dirisha lako, nipo nje hapa na hao walinzi wako tayari nimeshamalizana nao. Kwa kuwa umesema upo tayari kufa, basi naomba tu nitimize kile ambacho umesema uko tayari. Zulfa alinyanyuka kitandani alipokuwa amekaa, alisogea mpaka dirishani akafunua pazia. Macho yake hayakuamini alipomwona Noeli akiwa ameloa mwili mzima. Walinzi wawili wanaomlinda walikuwa wamelala miguuni mwa Noeli ambaye alimtazama na kumkonyeza hivi. Zulfa alidondoka chini na kupoteza fahamu hapo hapo.
Tukija upande mwingine. Hivi kaka, kwa nini wanachuo wengi waga tunajaribu tu kufanya biashara lakini hatufanikiwi? Hivi tatizo liko wapi hapa? Bora hata umeuliza, maana ise hata sisi kule kwetu bwana tulivyoingia tu mwaka wa pili watu kibao kaanzisha biashara zao tu, lakini hazikudumu hata miezi 6, zikafa kabisa, yani hakubakia hata na mtaji. Yani wengi wanaishia kuchekwa tu. Inaonekana kama ni kitu ambacho wamekikurupukia tu, lakini mimi sijawahi kabisa kuwacheka kuwa huaga nawasifia sana kwa kuwa wamewahi kujaribu eti. Wewe tena kwa kutia watu mioyo, yani hujawahi kabisa hata kutaka kuwa mkweli kabisa sehemu ambayo ukweli unatakiwa kabisa kusimama. Hebu kaeni kimya kwanza. Brother, hebu naomba tuambie kwa nini wanachuo wengi waga wanaferi tu kwenye biashara zao wanazokuwa wanazianzisha? Sababu kubwa waga ni kwamba wengi wanakosa msingi imara kabisa ya biashara. Hebu tufanulie kidogo hapo. Yaani ndugu yetu wewe ni mtaalamu kabisa wa mambo haya, usituache njiani eti. Nikisema misingi nadhani kwamba mnanielewa. Kwenye elimu mtoto anaanza chini kabisa, hatimaye anaenda mpaka ngazi ya juu kabisa. Kwenye mziki, kwenye soka, karibu kwenye kila kitu. Ili uwe bora zaidi uanzie chini kabisa. Sipendi mfano wa mkabila, nitawapa tu mfano wa kabila la Wachaga hivi. Wale wengi wanafanikiwa kwenye biashara kwa sababu wana misingi bora kwenye biashara. Mchaga aliyeanza kufanya biashara akiwa ni mdogo kabisa anaweza kuwa na elimu ya darasa la 7 tu, lakini wewe mwenye elimu ya chuo kikuu kwenye biashara dhidi yake unakuwa haufui dafu hata kidogo. Yeye atakuwa anajua njia zote ambazo biashara yake inapaswa kabisa kutembea, lakini wewe hakuna unachokijua. Unaanzisha biashara ya viatu alafu unaitangaza kwa watu ambao wanavaa kiatu kimoja mwaka mzima. Kesho biashara ikifa unalialia tu hapa. Anzisha biashara ukishajua kwamba hapa namlenga mtu fulani, na sio tu unaanzisha biashara ya redio tu kwenye mji uliokuwa umejaa viziwi. Nani atakayenunua redio yako akasikilize? Lazima biashara itakufa tu. So wanafunzi wengi wa chuo waga wanafeli kwa sababu hawana misingi mizuri kwenye biashara. Hapo umenena kaka, ni sawa kabisa ne? Na kuanzisha biashara ya kuuza maji pembezoni mwa Ziwa Nyasa, si ndio? Na atanunua wakati Ziwa Nyasa lina maji baridi kabisa na masafi kabisa. Wakazi pembezoni wanachota tu maji asubuhi sana kabisa, wanayatumia wanavyotaka wenyewe. Mimi naomba shikilia hapo hapo. Wapo watu wengi ambao wanaamini kabisa biashara bila uchawi huaga haiendi kabisa hivi hivi. Hivi kuna ukweli hapo? Hakuna ukweli kwenye hilo. Lakini uchawi unasaidia kabisa kwa kiasi chake, au sio? Unasaidia kwenye nini? Kwenye biashara. Wakati anataka kujibu jambo hilo, alitokea mtu mmoja na kumuita pembeni kijana aliyekuwa na wajibu wenzake kuhusu maswali ya biashara. Aliondoka mwanaume huyo, ikapita nusu saa, ikapita saa, yakawa masaa mawili, hakurudi kabisa jamaa huyo. Walianza kuingiwa na hofu, lakini walikuwa wameshachelewa sana. Phobias Fabian Makuga ndiye alikuwa mtu ambaye alikuwa na wajibu rafiki zake maswali yanayohusu biashara. Alikuwa anasoma usanifu wa majengo ndani ya chuo kikuu cha ardhi, lakini alikuwa anafuatilia sana biashara. Akiwa hapo alifika Afande Fadi ambaye alikuwa amevaa kiraia kabisa, akamuita na kumuongelesha mambo kadhaa kiujanja ujanja tu kwamba alipenda namna alivyokuwa anajibu maswali ya wenzake kuhusu biashara. Ghafla alimbadilikia na kutaka kumfunga pingu, hapo ukazuka mgongano. Phobias hakuwa mnyonge, alikuwa anaupiga mkono wa kiwango cha juu sana. Afande Fadi alikutana na cha moto. Ngome mbili kali zilipigwa mbavuni tu mwa bwana mdogo huyo, zilikuwa zinamletea maumivu makali sana kila alipokuwa anataka kupumua. Unampiga askari, unajua adhabu yake wewe? Aliongea Afande Fadi huku akimzuia Phobias kurudi ndani ya ukumbi huo wa starehe ambao alikuwa amekuja kunywa kidogo na rafiki zake. Phobias hakumjibu kitu, alimpangia ngumi tena kama anaweza waendelee. Afande Fadi alijikaza mwili kabisa kisha akasogea mbele. Phobias alikuja kwa kasi, alizunguka kwa nguvu kweli kweli, akaachia teke moja kwa moja kwenye kidevu cha afande huyo. Alienda kujigonga kwenye ukuta, akadondoka chini, akatulia hapo hapo kwa sekunde kadhaa. Alipoinua macho alimuona mzee Suluhisho akiwa anamfunga pingu Phobias. Alikuwa amekuja na askari wawili ambao walimweka chini ya ulinzi kwa silaha kijana huyo ambaye alikuwa anapiga mapigo hatari. Sasa wewe kama huyu anakushinda utaweza kupambana na ile dubwana kweli? Mzee Suluhisho alimfuata Afande Fadi ambaye aliinuka chini alipokuwa amedondoka na kuketi kitako. Afande Fadi alitikisa kichwa chake mara mbili, bado alikuwa yupo kwenye wenge la teka alilokuwa amepigwa. Nitamuweza tu. Unajua sijafanya mazoezi siku nyingi na ndio maana hata huyo hapa kijana alikuwa ananipiga tu kibonde asiyekuwa na mazoezi.
Unatia aibu askari kama wewe kuwa na visingizio kila mara. Yaani mtu kama wewe hutakiwi kabisa kwa hivyo. Afande Fadi alinyanyuka na kujinyosha kisha akamfuata Phobias aliyemchapa makofi mawili ya nguvu kweli kweli. Mzee Suluhisho alimtizama tu kijana huyo ambaye alionekanika kufanya kazi kwa miemko sana. Alimchukua Phobias akamweka kwenye buti la gari lake kisha aliondoka naye. Mzee Suluhisho alisikitika sana. Alitoa simu mfukoni na kumpigia Afande Fadi. Kama hauna uhakika wa kujilinda mwenyewe, huyo kijana ni bora kabisa ukamwachia. Mzee Suluhisho alimwambia Afande Fadi ambaye alikuwa anaendesha gari lake kwa kasi kubwa mno. Niwe na uhakika nisiwe na uhakika, huyo hapa nitakaa naye mpaka kaka atakapokuwa amekuja na mimi nitamkamata. Ulipoleta hii hapa kazi kwangu ulitakiwa kuelewa kwamba hakuna kurudi nyuma. Mimi nikianzaga kazi waga sitaki kabisa kurudi nyuma. Useme hivyo, hata majeshi bora kabisa yanapozidiwa zaidi huko duniani waga yanarudi nyuma, itakuwa wewe. Mimi nimeshagundua kwamba wewe haya maji huyawezi kabisa. Ametafutwa mtu mwingine wa kuweza kufanya hiyo kazi. Sawa, mpeni mtu mwingine hiyo kazi, ila mimi sitaacha kumfuata Noeli. Ni lazima kabisa nimkamate na lazima arudi kutumikia kifungo cha maisha. Achana naye. Utahatarisha maisha yako nakwambia. Nilipokula kiapo cha kuweza kulinda nchi na mali zake nilikuwa tayari kabisa kwa hayo yote. Afande Fadi alikata simu yake na kuendelea kuendesha gari. Mzee Suluhisho alisikitika sana ila hakuwa na jinsi. Afande Fadi alifika naye nyumbani kijana Phobias. Cha kwanza kufanya ilikuwa ni kumtandika gundi mdomoni kisha alianza kumshushia kipigo kikali sana. Alimfunga kwenye mnyororo akawa ananing'inia tu. Alimfunga vizuri kabisa miguu kisha akachukua gongo na kuanza kumpiga kwenye magoti. Phobias alipata maumivu makali sana. Alijitahidi sana kuweza kumuonesha Afande Fadi kwamba alikuwa anapata maumivu, ila afande huyo hakujali hata kidogo. Kaka yako anaua watu hapa mjini. Anatakiwa kukuokoa ukiwa upo kwenye hali mbaya ili na yeye atambue kwamba watu wanaumia kama unavyokuwa anavyoumia mdogo wake. Afande Fadi aliongea huku akiwa anacheka tu. Bahati mbaya bwana alivuta gongo hilo kwa nguvu kabisa akapiga kwenye ugoko wa kijana huyo, mguu wake ukavunjika vibaya sana mpaka mfupa ukajitokeza nje. Phobias alilia sana kwa uchungu, mdomo ulikuwa umebandikwa gundi ngumu kweli kweli, ila machozi mengi yalikuwa yanamdondoka. Afande Fadi alimpiga picha kijana huyo kisha akamtumia Noeli kwenye namba ambayo alikuwa anauwaka kabisa kwamba ni ya kwake. Alitoka kwenye chumba hicho alichokuwa anamtesa kijana huyo akaenda kupoza koo. Simu yake iliita. Alitabasamu kuona simu yake inaita. Alipokea na kuweka sikioni. Kwa nini umefanya hivyo bwana mdogo? Noeli aliuliza kwa sauti ya kawaida sana. Afande Fadi alicheka kicheko cha juu sana, nia yake ilikuwa ni kumkasirisha tu Noeli ambaye alikaa kimya. Niambie, kwa nini umemvunja mguu bwana mdogo? Amefanya kosa gani? Amepiga mtu? Ameiba kitu? Una ugomvi naye? Sina ugomvi naye wala hajaiba cha mtu, ila nina ugomvi na wewe. Hivyo na yeye lazima tu apitie machungu kama unavyosababisha kwa watu wengine. Wewe una ugomvi na mimi? Hivyo mtoto mdogo, una uwezo gani wa kuwa na uadui na mimi mpaka ufikie kiwango cha kuweza kumkamata mwanafamilia yangu mimi na kumfanya kitu kama hicho? Alikuwa anacheka Afande Fadi. Unajua ndugu anauma eh? Na ndio maana mpaka leo hii umeshindwa kabisa kutoa ripoti za mauaji ambayo amekuwa akiyafanya ndugu yako. Kauli hii ilimkata kicheko Afande Fadi ambaye alishtuka sana kujua Noeli alikuwa anajua ndugu yake alikuwa akiua vijana ambao alikuwa akifanya nao mapenzi na jinsia moja. Na kuja tuongee vizuri mimi na wewe. Noeli alikata simu na hapo hapo Afande Fadi aliwapigia simu wenzake watatu kuwapa location ya nyumba hiyo ilipo. Aliwataka wafike haraka sana, kuna mtu wa kumkamata. Wote wanne waliahidi kufika hapo kwa wakati. Baada tu ya nusu saa simu ya Afande Fadi iliita na alipokea akipewa taarifa za ajabu kidogo kutoka kwa mwenzake mmoja. Kaka, mbona nyumba inaonekana ipo karibu sana na LGSA Children Home Foundation, Shababi Nakuru, Kenya? Aliongea mwenzake kumshangaza Afande Fadi ambaye hakuamini alichokuwa anaambiwa. Nyumba inaonekana kwamba ipo Kenya tena? Ndio. Yaani hapa hata kama ninapoongea na wewe hapa inaonekana kabisa namba yako inatoka 254, yani namba ya Kenya na simu yako. Kuna mtu anachezea location hiyo. Hebu njoo mpaka Tabatareli hapa, mimi nitatoka tu kukufuata. Sawa kaka. Simu ilikatwa hiyo, akapiga mwingine. Huyu hapa alimshangaza ili kumwambia kwamba nyumba ilikuwa inaonekana ipo jijini Casablanca nchini Morocco. Kengele hatari ilikuwa inagonga kichwani mwa Afande Fadi. Ghafla umeme ulikatika kwenye nyumba hiyo. Kiza cha kutosha ndani ya nyumba hiyo. Masikio yake yalisikia vizuri kabisa kitasa cha mlango mkubwa wa nyumba hiyo kikivunjwa kwa risasi 4 tu. Noeli alikuwa amefika kwenye nyumba hiyo wakati rafiki zake bado walikuwa wanahangaika kuipata nyumba hiyo ni wapi ilipo. Tuhamie upande wa pili kwanza, tuache hilo sekeseke. Mwana kulifind, mwana kuligeti, yani mwana kulitafuta, mwana kulipata, ngoja jamaa alipate. Tuje upande huu. Mambo hayakumwendea vizuri kijana Carlos alikokuwa ametolokea. Alienda nchini Uswisi, eneo ambalo alitarajia atapata wataalamu ambao watamsaidia kutoa ile pesa ambayo ilikuwa kwenye mfumo wa namba, lakini walishindwa. Alipokosa msaada, walimshauri aende nchini Uingereza kwa baadhi ya wataalamu ambao walikuwa wamemtajia. Aliondoka kwenda huko. Alipofika nchini Uingereza alikutana na jambo jipya kabisa ambalo lilimshtua mno. Watu ambao walimtengenezea hii namba ya hii pesa ilikuwa ni kutoka shirika la kijeshi la Uingereza M16, na ni kitu hatari kabisa kwa mdukuzi yote kujaribu kuchunguza nini kipo ndani ya hii namba. Huko ulikotoka walitakiwa kukupa taarifa kwamba hiki kitu unachotembea nacho ni hatari kabisa kwako, na ndio maana walikuwa wanakusukumia uje huku Uingereza. Aliongea mmoja wa wataalamu ambao Carlos alikutana nao nchini Uingereza. Alianza kuingiwa na mashaka, yawezekana Noeli alikuwa amemchezea mchezo bila yeye mwenyewe kujua. Humu kuna pesa. Yaani humu kuna ninachokitaka mimi kukifungua hizi namba, nihamishe pesa kwenda kwenye akaunti zangu mimi. Unazionaje kama kuna pesa humu ndani? Mimi ndiye ambaye niliyeunda hii hapa namba na kuzificha hapa hizo pesa. Hebu acha utani bwana. Hauna uwezo wa kuunda namba kama hiyo. Hizo namba zinaundwa na watu wenye uwezo wa juu zaidi. Yaani huwezi kuunda wewe, hata lugha ya namba hii hapa hauijui hata kidogo. Carlos alipigwa na kitu kizito kichwani. Aligundua sasa kwa nini Noeli alikuwa amemwambia kwamba atamtafuta na atampata popote alipo. Aliwaza haraka haraka, aliona ni bora tu kurudi nyumbani Tanzania akafuatilia sehemu gani alikosea mpaka anajikuta anazunguka na namba ambayo ilishindikana kabisa kufunguka kwa wadukuzi wakubwa duniani. Siku iliyofuata alikuwa ndani ya ndege ya shirika la ndege la nchi ya Rwanda, safari ya zaidi ya masaa 13 angani, wakitua kwenye viwanja vya ndege kadha wa kadha kabla ya kutua pale Kigali International Airport. Baada tu ya kutua Kigali, alifuata usafiri wa basi ambao utamfikisha ndani ya jiji la Dar es Salaam kimya kimya. Alifikia kwenye nyumba ya wageni ambayo ilikuwa ndani kidogo ya mitaa ya Buguruni. Usiku ulipoingia alienda mitaa ya Temeke kufuata vifaa vyake alipokuwa amevificha wakati akitoroka kuelekea Ulaya. Alifanikiwa kuvikuta kama vilivyokuwa. Baada tu ya kuvikuta vifaa hivyo, moja kwa moja akaenda navyo mpaka kwenye nyumba hiyo ya wageni, akapanga vitu vyake na kuanza kuchunguza namna alivyokuwa ametengeneza namba hiyo ambayo mara ya kwanza ilikuwa inatoa pesa, ila kwa sasa aliambiwa kwamba alikuwa anatembea na kitu cha hatari sana. Umeona bana? Siku nyingi alikuwa anakula bata huku akiamini namba alizokuwa nazo zilikuwa na pesa na muda wote angeliweza kutoa tu na kutanua huko duniani. Bwana we, zaidi ya bilioni 42 alizowafanyia ujanja Noeli na watu wale zilikuwa ni pesa nyingi sana sehemu yote duniani. Unaweza kwenda kula bata tu la kutosha yani. Akiwa ndani ya chumba kidogo, jasho jembamba lilikuwa linamteremka mgongoni kwenda kuloanisha makario yake. Muda wote alikuwa anajaribu kurekebisha miwani yake tu kutazama ni wapi alikosea ile siku mpaka namba hizo zikamkataa kabisa alipokuwa ameenda barani Ulaya. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, data zake zilifutwa mbele ya macho yake kabisa. Alijaribu kuzima kompyuta haraka haraka, lakini hakuna alichofanikiwa. Mdukuzi aliyekuwa na uwezo zaidi yake alikuwa anamfanyia ukatili wa kufuta kila kitu kwenye kompyuta ya Carlos. Aliwaza sana ni nani aliyemfanyia hivyo. Mimi nina uwezo zaidi yako. Na katika kitu ambacho unatakiwa ukiweke kichwani mwako, popote utakapoenda hapa duniani, naweza kukamata tu. Siku nitakayokukamata Carlos, nitakuchuna ngozi na sitakuonea huruma. Mapigo ya moyo wake yalienda kasi sana baada ya kukumbuka kauli hiyo ya Noeli. Alifungua simu yake na kutazama akaunti yake ya benki, ilibakiwa na milioni 20 tu. Alipiga kichwa kwenye meza kwa hasira kweli kweli. Alitumia pesa hovyo sana na kwa kasi kubwa kweli kweli. Sasa hapa nikimbilie Kenya. Lakini Kenya mbona karibu sana na mtu alisema duniani popote pale anaweza kunipata tu. Hivi nikiwa Kenya hapa mbona atanikamata kesho tu? Asa, ngoja nifanye kitu hapa. Adui wa adui yako ni rafiki yako. Ngoja niungane nao tu. Carlos aliweza kuungana na kundi la 136 Yani 136, yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kupata ulinzi dhidi ya Noeli ambaye alishamwapia kabisa siku akimaliza kuzipata roho za mabinti sita ngozi yake itakuwa ni halali yake. Usiku mzima alikuwa anahangaika kuendelea tu kujaribu kufungua zile namba ili kuweza kuona kama anaweza kupata chochote kitu kitakachoweza kumsaidia kutoa mabilioni ya pesa yaliyokuwa ndani ya namba hiyo. Alishindwa. Alijikuta akiwa amekesha bure kabisa. Asubuhi kulipokucha tu alitafuta namba ya Dr. Valeriana Jackson na kumpa taarifa anataka kuonana naye. Kwa sasa sionani na watu nje ya makazi yangu mimi. Kama unaweza kuja nyumbani kwangu njoo tu na hilo hitaji lako. Aliongea Dr. Valeriana Jackson baada tu ya kuambiwa na Carlos kwamba alikuwa anataka kuonana naye. Alikuwa na jambo muhimu sana na alitaka kuzungumza na bosi huyo. Hili jambo ni la msaada kwako na kwangu pia, hivyo naomba kabisa utoke tukutane sehemu, kwa sababu kwako mimi sitaweza kuja pia. Karosi alijibu hivyo kuonesha kiburi kwamba na yeye alikuwa mwamba. Beidada hakutakiwa kumchukulia kama mtu mchekea chekea. Jambo gani? Jambo la muhimu sana. Linamhusu mtu ambaye aliwafanyia ujanja mlipocheza naye kamari akaondoka na mtaji wote. Wewe sio wa kwanza kuniambia kuhusu hicho kitu. Wengi sana mmekuwa ni matapeli sana na nimejikuta kabisa. Wengi sana nimewazika wazimu wazima ninapogundua kwamba alikuwa anadanganya mipango yao haina msaada kwenye kurudisha pesa wala kumpata huyo Noeli. Karosi alimeza mate baada ya kusikia hivyo. Hiyo ina maana kwamba watu waliotangulia kujaribu kurudisha pesa hizo walikuwa wanazikwa wazimu wazima. Hawa watu mimi nataka roho zao, sio kama tunawaonea, hapana. Hawa watu wana mambo wanayoyafanya kwa asili yanatisha sana. Kwenye maisha yao kumuua mtu ni jambo la kawaida sana na hakuna ambaye atakamatwa na kufungwa au kupelekwa mahakamani, hakuna hata mmoja. Kwa hiyo ni bora kabisa mimi nichukue roho zao wakapambana huko kuzimu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Noeli usiku ule baada tu ya kufanikiwa kuwapiga pesa kampuni hiyo na kuwasababishia hasara kubwa sana ambayo ilipelekea kufungwa kwa kasino hilo na halikufunguliwa kwa zaidi ya mwaka na miezi yake. Karosi alimuuliza kama wanaweza kuondoka nchini na kiasi kikubwa hicho cha pesa, lakini Noeli alikataa na kumwambia roho za mabinti yao ni muhimu kuliko hata hizo pesa. Kumthibitishia hilo, pesa hizo aliziacha mikononi mwa mtu huyo wakati wote. Mbona upo kimya na wewe ulikuwa unajaribu kama wenzako, si ndio? Dr. Valeriana Jackson aliuliza swali baada ya kuona upande wa pili wa simu alipokuwepo Karosi ulikuwa ni kimya kabisa kwa dakika kadhaa. Hapana, mimi sija kujaribu. Mimi nimekuletea kitu chenye manufaa sana. Sawa, sema uko wapi nikufuate leo usiku. Karosi alikuwa na hofu lakini alishaamua kuegemea upande huo kama upande wake wa kupata msaada. Alimwelekeza Dr. Valeriana Jackson alipo na kiza kilipoingia siku hiyo, eneo walilokubaliana wakutane lilifika gari moja jeusi la kifahari. Walishuka wanaume wawili wakakamavu kweli kweli, wakafungua mlango na akashuka Dr. Valeriana Jackson. Alishuka pia mdukuzi mmoja hatari sana ambaye Karosi hakutarajia kumuona. Karosi ambaye alishatangulia kufika eneo hilo la ufukweni alisogea sehemu waliosimama watu. Hiyo namba iko wapi? Ilikuwa ni swali la kwanza kabisa la Dr. Valeriana Jackson baada ya kumuona Karosi. Kijana hakuhitaji chochote, aliingiza mkono mfukoni akatoa simu yake. Alifungua na kumpatia namba hiyo Dr. Valeriana Jackson ambaye alipoiona alitabasamu. Ilikuwa ni yenyewe ambayo alikuwa anaitafuta siku nyingi sana. Wataalamu wengi walishindwa kukamilisha namba hiyo. Umeipata wapi? Aliuliza kwa furaha kubwa sana na kuiweka simu kifuani kwake huku akiwa anatazama juu kama ishara ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karosi alishtuka jambo hilo, alinyosha mkono kutaka kuchukua simu hiyo, alizuiwa na wale wanaume. Dr. Valeriana Jackson alimkabidhi simu hiyo yule mdukuzi licha ya kuvaa kinyago ambacho kilimfanya mtu huyo awe hajulikani, ila tayari Karosi alikuwa ameshamgundua. Alikuwa ni maarufu kwa jina la Ezuku. Alikuja na Dr. Valeriana Jackson kwa ajili ya namba hiyo tu. Nahitaji masaa mawili au matatu kupata jibu juu ya hili. Hebu tuondoke hapa ufukweni, taarifa zinasambaa sana kuliko sehemu yote ile. Uzuku aliongea kwa sauti yake nzito kama ya mwanaume, ila alikuwa ni mtoto mzuri sana kiasi kwamba alikuwa anavaa kinyago ili watu wasimgundue. Simu ya Karosi ilitupwa chini kwa dharau sana na Dr. Valeriana aliingia kwenye gari na kuondoka na watu wake. Walifika nyumbani kwa Dr. Valeriana Jackson. Ezuka alikaa na kompyuta yake tu mpakato na kuanza kufanya upembuzi wa namba hiyo. Dr. Valeriana Jackson alikuwa anakunywa tu mvinyo taratibu taratibu tu huku akicheka tu muda wote. Hakuna mwenzake aliyekuwa amemwambia kuhusu kupata namba za pesa hizo. Hapa akili yake yote ilikuwa ni kupata pesa hizo na kuwa surprise kulifufua kasino ndani ya siku mbili mbele. Yalipita masaa mawili, Ezuku alikuwa bado anahangaika na namba hiyo. Umeona bwana?
Ukafika muda akavua kinyago chake akaanza kukuna kichwa, mikono kichwani, akabadili mikao na mwisho akamjibu jibu ambalo lilimfanya tumbo la Dr. Valeriana Jackson kunguruma kabisa. Kwanza kabisa inaonekana kwamba zile pesa ziliibiwa wiki moja nyuma na kuwa chini ya hii namba. Yaani wakati Noeli anakuja kwenye kasino lenu pale kucheza siku ile, tayari alikuwa ameshawachomekea tu kimeo hiki hapa kwenye akaunti yenu. Na nyie wote pamoja mlikuwa mmeshaikubali kabisa. Hii namba kweli ndio iliyobeba pesa, lakini aliyetengeneza hii hapa ni tapeli aliyeshindikana. Hizi namba ziko bilioni 42 kama zilivyokuwa pesa zenu. Ina maana kwamba kila unapoipata namba moja unakuwa umepata shilingi moja tu. Na namba moja kuipata inatumia saa nzima. Ina maana unatakiwa kutumia masaa milioni ili kupata milioni moja. Yaani mwaka mmoja una masaa 8760. Impossible. Ezuku alimwambia Dr. Valeriana Jackson ambaye aliishiwa nguvu ghafla, hakutarajia kitu kama hicho. Naomba uende, siku nikikuhitaji nitakuita. Dr. Valeriana alimwambia Ezuku ambaye alifunga vifaa vyake akaviweka kwenye begi kisha alitoka na kuondoka. Alibaki mwenye mawazo mengi sana. Hakuamini kama kweli pesa zote zile hazitaweza kabisa kurudi mikononi mwao. Karosi alipoacha ufukweni bila jibu lolote alisonya kwa hasira sana, lakini pia alifurahi kuona mzigo huo tayari ameshampa mtu mwingine. Aliita gari nyingine imrudishe kwenye nyumba ya wageni ambako alikuwa amejihifadhi tu kwa wakati huo. Usiku huo alipata wazo jingine, mtu huyo ambaye akili yake ilikuwa haitulii sehemu moja. Sasa hapa nielekee Tabora iliko familia ya Noeli. Nikiwapata tu basi na wauza kwa hawa watu, nikipata pesa naenda kuishi mbali sana. Ninawaka kabisa na kwa sasa hivi hataweza kabisa kunipata mtu huyu. Hata afanyaje chochote hawezi kabisa kunipata. Aliongea mwenyewe huku akiwa anapanga vitu vyake kadhaa kwenye begi lake la mgongoni ambalo alikuwa akisafiri nalo tu sehemu mbalimbali. Alitazama saa, ilikuwa ni saa 7 usiku. Alitoka muda huo huo kwenda zake mpaka stendi ya magari ya mikoani. Alikata tiketi ya Sasebosa linalokwenda mkoani Tabora. Asubuhi iliyofuata alikuwa njiani kwenda huko ilikojificha familia ya Noeli wakiwa na bwana Eric Bapa. Umeona bwana, watu wanaendelea kujichanganya. Huyu bwana mdogo kuna kitu anamtafuta Noeli. Yaani kampa muda wa kuishi badala aanze kusali na kutubu, lakini bado anaendelea kupambana kumchokonoa Noeli tu. Siku akichunwa ngozi mimi nitafumba macho aise. Maana siko tayari kabisa kushuhudia hayo mambo yakiwa yanatokea. Zulfa alikuwa anapewa kazi gani na alisema kwamba yuko tayari kufa? Tuliacha pale ile issue kwamba fungua dirisha kama nataka kufa mimi nakuua sasa hivi. Alichukua maamuzi gani Zulfa? Alikubali kufanya kazi, alafu Zulfa bwana akili zake eti tukimaliza mission nataka unioe. Ili iweje labda? Eti msikilizaji unaichukuliaje issue? Au wewe ndio ungekuwa Zulfa ndio ungesema hivyo kwamba ukimaliza hii issue nioe? Kashamuelewa jamaa kwamba show zake sio za kitoto. Au sio bana? Basi haina noma, jamaa anaweza kuoa. Tunakumbuka alivyokuwa anabadilisha mwili wake, alimwachia sehemu tu za kufanyia yale mambo, unajua Walijua kwamba akimfanyia yale mambo basi akimshika mtoto wa mtu basi anaweza akamuua kabisa, kwa sababu kumaliza kwake inakuwa ni shughuli. Joto gani litaweza kumfanya jamaa amalize wakati joto la nani ni nyuzi ngapi tu sijui. Alafu yeye unaweza kumchemsha hata kwenye nyuzi 200 tu za degree kule bwana, lakini jamaa anaendelea tu kula tu utawala ndani ya moto. Umeona bwana? Basi tukutane ndani ya sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi Roho za Mabinti Sita kujua nini kiliendelea. Mimi ni director wenu, mtunzi ni George Daktan. Tukutane humo katika sehemu ya pili.